Cigarette smoking kama ilivyo kwa saratani nyingine, pia na yenyewe imeweza kusababisha kile kirusi, kama mtu anayetumia sigara kwa muda mrefu, au hizi kuna aina nyingi za uvutaji wa sigara kama ugoro na nini, inaweza ikamsababisha huyu kirusi kupata mazingira mazuri kwenye lile eneo la mlango wa uzazi na kuota na kusababisha mabadiliko hapo baadaye. Lakini kama nilivyosema pia genetics, unakuta kuna familia fulani wao unakuta labda watu wengi ndio wanapata hiyo saratani katika familia fulani au katika eneo fulani. Pia kuna association kati ya genetic makeup ya hao watu na namna wanavyoweza kuclear huyu mdudu kwa haraka. Kwa hiyo kuna hizo tafiti bado zinaendelea kuangalia uhusiano huo. Na ikumbukwe kwamba hizi zote zinachukua nafasi ndogo sana, kwa sababu tumeona asilimia 99.7 ni kirusi mwenyewe ndiye anayesababisha. Kwa hizi nyingine ni kama nyongeza nyongeza. Na kwa mfano kuna hii ya wanaume ambao hawajatahiriwa na wenyewe wameonekana kuwa na hatari kubwa ya kusambaza huyu kirusi cha HPV.